Na amani. Amen. Basi leo ni siku muhimu sana ambayo Mungu ametupa kibali. Sema Mungu amenipa kibali. Mungu amenipa kibali.
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Oh, ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana? Mshangilie Yesu makofi na vigelegele. Twende.
Leo hii tunatimiza tena mwaka mwingine, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hatuna neno la kusema zaidi ya kumshukuru Bwana kwa uzima na kibali ambacho umekiachilia juu yetu, hata kwa mafanikio ambayo umeachilia juu ya watoto wako. Asante Mungu kwa uzima, asante kwa kuponya magonjwa ya mwili, asante kwa kukomboa maisha ya watu. Kupitia damu yako Yesu imekomboa wengi na kuokoa watu wengi sana. Na hata leo tunaamini kwamba itazidi kukomboa watu wengi na ulimwengu mzima utakombolewa kupitia damu ya Yesu. Asante Mungu kwa ajili ya kanisa lako, asante kwa ajili ya mgeni ambaye yuko mahali hapa, asante kwa yule ambaye yuko njiani kufika mahali hapa. Endelea kuwabariki na kuwatunza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ninaomba na kushukuru. Sema amen. Pigie Yesu makofi. Pigie Yesu makofi.
Amen. Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Naona mchungaji ameshafika tayari, nimkaribishe Pastor Herman kwa ajili ya kufungua ibada na kuwakaribisha viongozi na wageni mbalimbali. Karibu sana Pastor.
Amen. Pigie Yesu makofi. Naomba tuketi. Karibuni wageni, marafiki zetu, ndugu zetu, karibuni sana. Amina. Sifa na utukufu ni kwa nani? Kwa Bwana Yesu. Amina. Mimi nitafungua, lakini ndio tunaendelea na ibada. Leo ni siku yetu sisi ya kutimiza mwaka mwingine toka huduma hii ilipoanza, na leo tunafikisha miaka 3. Amina. Waswahili wanasema hamna mapana aliyokosa kuwa na ncha, eh? Lakini sisi tunamshukuru Mungu, leo tumefika miaka 3 na eneo hili sasa hivi tunafikisha mwaka. Amina. Mwanzo tulikuwa kule Tegeta. Haleluya. Kwa hiyo ninayo sababu kubwa ya kumshukuru Mungu siku ya leo. Kwa hiyo ukiniona nacheza sana ujue namshukuru Mungu. Haleluya. Kwa hiyo usinishangae. Pigie Yesu makofi. Naomba usinishangae kwa sababu leo ni siku yangu ya kucheza sana na kufurahi. Mchungaji, mbona unacheza sana leo? Mtumishi wa Mungu, mbona unacheza sana? Nitacheza sana kwa sababu namchezea Bwana. Haleluya. Sasa kwa kuwa tupo kwenye ibada ya kumshukuru Mungu, mimi nitamshukuru Mungu leo kwa ajili ya kanisa hili toka tulipoanza mpaka hapa tulipofika. Amina. Fungua kitabu cha Zaburi 71 mstari wa 6. Naomba msomaji uje unisomee.
Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu. Ninakusifu wewe daima.
Nimekutegemea wewe tangu kuzaliwa, Ndiwe uliyenitoa tumboni mwa mama yangu, ninakusifu wewe daima. Amina. Kwa hiyo mimi ninamtegemea Mungu tangu kuzaliwa kwangu, kwa sababu yeye Mungu ndiye alinijua mimi. Na kwa sababu hiyo leo tunapokwenda kutimiza mwaka mwingine, ninamsifu Mungu daima. Sitaacha kumshukuru Mungu na kumsifu. Kwa hiyo hata unapokumbuka siku ya kuzaliwa, hebu tafakari maisha ambayo ulitoka nayo mpaka sasa ilipofikia. Utaona Mungu anahusika kwa 100% kwenye maisha yako na si kitu kingine. Kwa hiyo ujumbe huu ni maalum kabisa kwa ajili ya siku yangu leo au siku ya kanisa leo. Amina. Naomba tusimame tuende tumwabudu Mungu. Utawale, utawale tu, karibu Yesu, utawale. Naomba inua mikono yako juu pale ulipo, twende tumwabudu Mungu. Yesu tawala maisha yetu. Ninayo furaha kubwa kuwepo mahali hapa leo kujumuika pamoja nanyi kwenye ibada ya leo. Amina. Na hii yote kwa sababu ya neema ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Kwa sababu wewe kuwepo kwako hapa si kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Sema makusudi. Yes, kwa sababu isingekuwa makusudi ya Mungu kuwepo hapa, pengine labda tusingekuwepo. Amen. Na sio lazima uwepo hapa, hata ungekuwa sehemu nyingine, ni kusudi la Mungu la kufanya wewe uwepo mpaka leo. Kwa sababu leo hii pengine uko hapa, kuna mwingine saizi analia msiba. Uko hapa, pengine mtu mwingine saizi anapata ajali barabarani. Mwingine anakumbwa na jambo lolote lile. Amina. Kwa hiyo kuwepo kwako siku moja kuna kusudi mbele za Mungu. Amina.
Sema kuwepo kwangu siku moja kuna kusudi za Mungu. Yeah, kuna kusudi la Mungu. Yes, kwa hiyo hata kuwepo kwako hapa kwenye ibada leo ni kusudi la Mungu pia. Pigie Yesu makofi. Ninao shauku kubwa kuona Mungu akiwabariki wote mliokuwa hapa leo. Ninao shauku kubwa kuona kwamba watu wote leo hapa mkitoka na baraka zenu. Amina. Kumtegemea Mungu kuna faida pasipo hasara yoyote. Amina. Na ukimtegemea Mungu, tegemea faida, usitegemea hasara. Sababu kwa Mungu hakuna biashara. Ndio maana tunamtegemea, si ndio? Lakini ukifanya biashara kuna mawili: kupata faida au kupata hasara. Biashara umeifanya imekupa hasara, sema leo ni mwisho wa hasara kwenye biashara yako. Pigie Yesu makofi. Nitakufundisha sababu Mungu hana hasara. Kwa Mungu ni faida tu. Amen. Sasa kwa watu wa leo, kwa nini wanapata hasara? Kwa sababu wana njia mbili. Unamtegemea mwanadamu halafu Mungu kidogo. Hapo lazima upate hasara. Kwa sababu mwanadamu huyo huyo ndiye anafanya upate nini? Hasara. Lakini ukimtegemea Mungu huwezi kupata hasara hata kidogo. Haleluya. Kwa hiyo mimi nikuambukize kwamba kuanzia leo ondoka hapa, kafanye biashara ukimtegemea Mungu. Mungu akupe kibali ukainuke moja kwa moja, hakuna kushuka tena. Kwa biashara ambayo ilikufa leo itaenda kufufuliwa upya, ikainuke moja kwa moja, isilale tena. Sema, ee Mungu, naomba nirehemu kwa sababu nilitumia akili zangu kufanya biashara. Leo hii yamenikuta. Sasa naamua, naanza upya, nafanya biashara upya na kutegemea wewe, nitainuka moja kwa moja, sitarudi nyuma tena, kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Haleluya. Mungu atafanya kitu kwenye maisha yako ukimtegemea. Amina. Damu ya Yesu. Kwa sababu maisha yangu nimemwachia Bwana, hakika yangu Mungu anaijua, nitamtegemea yeye maisha yangu yote. Pigie Yesu makofi. Na ukisema hayo, manake kuna vitu vitabadilika kuanzia leo. Yaani Mungu anaweza kubadilisha vitu mwenyewe sasa hivi, yani kuanzia leo, kwa sababu amesikia maombi yako, amesikia kilio chako, ameona machozi yako, yuko tayari kufuta yale machozi yako ulikuwa unalia. Haleluya.
Mungu akubariki sana. Ratiba yetu inayofuata ni kwa ajili ya risala ambayo ni kukaribisha katibu ambaye ni Blandina. Karibu sana.
Uzima wangu. Basi ni risala fupi kwa ajili ya wageni waalikwa na watu wote. Ndugu wageni waalikwa, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa kuweza kutufikisha siku ya leo na kutuwezesha kufika na kusimama hapa nasi. Leo ni siku ya furaha sana na imekuwa baraka mbele za Mungu wetu aliye hai. Ndugu wageni waalikwa, huduma katika kanisa la Blood of Jesus Power International Ministry BJPIM ilianza kutoa huduma za ibada kikanisa mnamo tarehe 23 mwezi wa 6 2019 ikiwa na malengo kama yafuatayo. Moja, kuhudumia watu wote jinsia zote bila kubagua dini wala dhehebu lolote, rangi, jinsia na nchi zote hapa duniani ili waokolewe na kwenda mbinguni. Namba 2, kusaidia na kulea watu waliotengwa na jamii katika kuwasaidia kiakili na afya ya mwili na roho. Namba 3, kulea na kutunza watoto waliokosa wazazi na wale wahitaji na wajane na wagane ambao hali zao ni duni, na hapo tunakamilisha ile amri ya upendo. Namba 4, kuwasaidia wazee na kulea roho zilizopotea na kuumizwa na madawa ya kulevya, ulevi na kadhalika.
Namba 5, kutoa elimu ya kujitegemea kwa vijana waliomaliza elimu zao bila kujali kiwango cha elimu zao. Namba 6, huduma inajipanga kujenga pia chuo kikuu cha Biblia hapa nchini Tanzania, lengo kuongezea wachungaji uwezo na elimu ya juu kwa ujumla kwa gharama ndogo. Ndugu wageni waalikwa, katika huduma yetu kuna changamoto za kimahitaji, hususani eneo kubwa la kanisa, ili kuweze kuwa ni sehemu ambayo inaweza kufanya miradi mbalimbali ya kanisa ikiwemo ujenzi wa chuo kikuu, kituo cha kulea watoto waliotengwa na wazee na walioachwa na miradi mingine ya kuendesha huduma. Ndugu wageni waalikwa, katika utendaji wa huduma hii tunatarajia kupokea baraka zaidi kwa Bwana Yesu, muumba mbingu na nchi, maana ndiye tunayemtegemea na atutiaye nguvu siku zote. Na kupitia hii tumemuona Mungu na amekuwa akitenda miujiza mingi ya kuponya wagonjwa, kufungua waliofungwa na vifungo vya mwovu Ibilisi, kuwapa faraja na tumaini waliokataliwa na wale waliokata tamaa na kupondeka mioyo yao. Mwisho, mchungaji kiongozi na viongozi wa kanisa kwa pamoja tunasema tunawashukuru sana kwa kuwezesha kushiriki nasi katika siku hii muhimu, pia kuwawezesha kusikia malengo mapana ya huduma hii. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Amina. Damu ya Yesu.
Yote haya ni Mungu, basi tunampa Mungu sifa, heshima na shukrani. Amina. Leo tunaadhimisha mwaka kwa mafanikio, basi na wewe ondoka na mafanikio haya, na wewe ukafanikiwa kwa jina la Yesu. Kwetu sisi kama tunaanza leo mwaka mpya, tunaanza leo. Kwa hiyo yale ya mwaka jana tunaanza mwaka mpya. Kwa hiyo mwaka wetu wa mafanikio zaidi ya vile mwaka jana. Kwa hiyo na wewe nenda hivyo hivyo katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo takata kipande cha keki, halafu mwanangu mmoja atanilisha.
Wachache ambao wanakumbuka kuwapa zawadi.
Yes.
Ongeza makofi ya shangwe, haleluya. Jamani, vigelegele na shangwe kwa ajili ya Pasta.
Kanisa linahitaji fedha nyingi, na hii ni ishara kwamba pasta atapokea fedha nyingi sana mwaka huu kwa ajili ya malengo yote ambayo tunayatarajia kufanya katika jina la Yesu.
Amen.
Lakini sasa nitoe mwaliko kwa watu wote sasa.
Amen.
Njoo unishike mkono, ondoka na baraka yako hapa. Usiondoke bure.
Amen. Jamani karibuni.
Hata kama una chochote, njoo unishike mkono, ondoka na baraka yako kwa jina. Bado mbili, pokea zawadi kwa jina la Yesu. Pokea zawadi kwa jina la Yesu. Haleluya. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 28 Pale mstari wa kwanza Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na mifugo, maogesho na maongeo ya ng'ombe wako na wadogo na kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Hapo ulipo, nyosha mkono, ombea watoto hawa. Nyosha mkono wako juu, ombea watoto hawa. Sema neno moja kwa ajili ya watoto.
Utuhurumie watoto, utusikie, tunaomba utupe furaha, amani kama wengine. Ee Mungu, utuhurumie watoto, utusikie, tunaomba utupe furaha, amani kama wengine.
Makofi kwa watoto. Kuna nyingine? Nakwenda kukabidhi sasa zawadi. Nani anayepokea zawadi kwa niaba ya watoto?
Napenda kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nafasi tena ya kujumuika nanyi siku ya leo. Lakini zaidi nitoe pongezi kwa mchungaji kiongozi Baba yetu Herman, lakini pia na viongozi wengine wa kanisa hili kwa kuwa na moyo endelevu kwa kutushirikisha shughuli zao mbalimbali, lakini pia kujua matakwa ya watoto wetu. Ni jambo ambalo linatia moyo sana kuona sisi ni sehemu ya familia yenu, lakini mnatufundisha upendo.
Lakini zaidi ni washukuru kwa zawadi nzuri ambazo mmeziandaa kwa ajili ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu akaongeze pale palipopungua. Lakini zaidi tunazidi kuwakaribisheni sana kwenye makao yetu, na ushirikiano huu uendelee kadri Mungu anavyotupa nafasi, na tunafarijika sana kuona tuko pamoja. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Siku sijui tunaadhimisha kitu gani na kuwa nao. Christmas ndio usiseme. Kwa hiyo tutengeneze ile utaratibu wa kuwa nao mara kwa mara. Amina. Na Christmas ya mwaka jana tulisali tulienda kupeleka ibada kwao pale pale. Kwa hiyo ibada kanisa lilihamia pale. Na mwaka huu itakuwa hivyo. Mwaka huu ibada mwandaliwa. Christmas wote kule. Tunakula Christmas, kula kuku wetu pale, tunakaa tunacheka na watoto, tunafurahi pale, maisha yanaendelea. Huo ndio upendo. Amina. Asanteni sana viongozi. Naona hiyo meza sana nafikiri siondoke.